Was indicated to perform poorly in the nutrition indicators, while the region grows nutritious foods like pigeon peas. So we came up with various interventions, and these were developing recipes for pigeon peas, but also indigenous vegetables, but also developing processing technologies.
We introduced solar dryers within the case study sites, introduced a direct solar dryer and an indirect solar dryer.
Mwanzo nilikuwa tunasindika mboga za majani kienyeji. Huu mradi wa Veg-Leg umekuja kutuondolea ile kusindika tena kienyeji.
Sasa hivi nimenufaika kwa kupitia huu mradi wa Veg-Leg kwa ukaushaji uliobunifu kwenye madraya. Kwa hiyo huu mradi umenisaidia sana kutokana hapo mwanzo tulikuwa tunapata mboga za majani kwa kipindi cha masika tu, zinapokatika zile mvua, mboga mboga za majani huwa zinakuwa adimu.
Licha ya kuboresha afya zetu pamoja na wenzetu, lakini pia kikundi kinajipatia kipato ambacho sisi wenyewe tunajiendeleza katika maisha yetu. Kwa hiyo huu mradi wa Veg-Leg tunaushukuru sana.
With the processing technologies, we came out with few simple machines that helped to reduce the labor intention that was used in processing pigeon peas.
Kabla ya utafiti wa Veg-Leg, usindikaji wa mboga ama nafaka ulikuwa ni mgumu sana, kwa sababu tulikuwa tunasaga kwenye jiwe, lakini pia mboga ilikuwa haiandaliwi katika ubora wake.
Huu mradi umepunguza migogoro ndani ya majumba. Tuna muda mwingi wa kufanya kazi zingine, wa kuhudumia familia, wa kuwahudumia waume zetu.
And through our research, it has shown that the vegetables found in Lindi contain an enormous amount of vitamins and minerals, but also the pigeon peas have a very good protein profile and amino acid profile, which when combined can actually improve the health status of the farmers in Lindi. So through Sokoine University, University of Hohenheim and SIDO, we came up with technologies for improving the processing of pigeon peas, especially to remove the outer skin of the seed, because the outer skin contains anti-nutritional factors. This can lead to nutrients not being absorbed in the body.
Lengo lilikuwa ni kuangalia teknolojia gani zitakuwa muafaka kwa wananchi, hususan katika kuchakata zao la mbaazi na zao la mboga mboga. Kwa hiyo tuliangalia teknolojia zile ambazo zitakuwa ni rahisi kutumia, kwa sababu kwa tunalenga watu wa vijijini, wananchi wa vijijini, lakini tukaangalia teknolojia zile ambazo zikichakata basi vile viinilishe haviwezi kupotea, yani viinilishe vinaweza kubaki.
Tumefaidika kiasi kikubwa sana hapa kijijini kwa sababu yako mengi tulikuwa tuyajui, lakini baada ya kuja kwao tumeyajua na tumeyatambua.
But on the part of developing products from pigeon peas, we saw, like we started with the farmers themselves, like what food products can they be interested in?
So 12 food were identified which can be developed from pigeon peas, but in this project we only developed two major products that we develop pigeon pea based noodles and also we develop pigeon pea instant porridge.
Mwaka jana nilikuwa na mafunzo mwezi wa 7, mafunzo ya community health workers. Community health workers ni watu wanaojitolea katika jamii. Niliwafundisha ile formula, na ile formula nilipata kutoka kwa Madam Majini. Alitufundisha kwenye kupitia ule mradi hadi na formula jinsi ya kuchanganya. Na hapa naomba niwafundishe tu pia kwamba ni kilo 1 ya mahindi kwa gramu 800 za mbaazi. Kuna baba mwingine pia aligombana na mke wake, wakapelekana ustawi wa jamii. Ni hiyo hiyo tu formula mimi nimetumia kumwambia na mtoto wao anaendelea vizuri.
Veg-Leg wamenifundisha kutengeneza bidhaa mbalimbali na wamenipa mafunzo haya kutengeneza bidhaa kama vile biskuti na tambi, na biskuti hizi zinatokana na unga wa mbaazi. Na Veg-Leg wamenipa fursa ya halmashauri kunichagua kwenda kutoa mafunzo haya katika maonyesho ya Nane Nane kikanda ya kusini pale Ngongo, na nimetoa mafunzo kwa watu ni zaidi ya 100, kuwafundisha nao pia wajue thamani ya zao la mbaazi, wajue pia ongezeko la thamani ya mwilini kutokana na zao la mbaazi.
Kwa kule nyuma nilikuwa nauza maandazi, watu wengi walikuwa wanayapenda, ila baada ya kuchanganya unga wa mbaazi kwenye maandazi yangu wameyapenda zaidi kwa elimu ambayo nimewapa.
We believe that with the training that we've provided, that the farmers have been undertaking in the villages, there will be a transformation in the food system and the food environment that is in Lindi, and there will be better nutrition outcomes within these case study sites.
But there was also a dam that in Nachingwea that was not used because it was unconstructed well and it was pouring water.
Ilipofika 2015 hili bwawa lilikatika, Likasimamisha shughuli zote za hapa, hakuna umwagiliaji, ng'ombe hawanywi.
And we are very grateful that we could apply for additional funds at the Federal Ministry of Food and Agriculture to repair the dam, and it was a brilliant success. And it is, I think, it really changed livelihoods in this community.
The villagers have also further developed this dam and they are utilizing it to undertake fish farming. But not only that, but the availability of water in Mitumbati village for household use has improved. Looking back on the 3 years we've been working on this project, I would score it as a great success. The farmers were really very enthusiastic with the adoption of the technologies, and I believe they will be sustainable.